Mwita Getere, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii ya viwanda, uwekezaji na Mheshimiwa Spika, nipende kwanza kumshukuru waziri, najua nimefanya kazi naye katika wizara hii ya viwanda nikiwa kwenye mjumbe wa kamati yake. Ni waziri mahiri sana, anajiweza katika vitu vingi. Namshukuru kwa kufanya kazi vizuri na naibu wake. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa mapambano yake haya ambayo anaendelea nayo katika viwanda. Na nilikuwa naona katika shughuli hizi alikuwa anazungumza Mheshimiwa Mgaya hapa juu ya Mganga na Lichuchuma. Sasa kutokana na hapo mimi nikaja nikaona nije na ilani ya Chama cha Mapinduzi, nianze nayo kabisa, ukurasa 58. Inasema kuendeleza na kujenga viwanda mama, ikiwemo viwanda vya chuma, miradi ya Mchuchuma na Liganga. Sasa hii ilani imeandikwa, wazo limekuwepo toka uhuru, ilani imeandikwa zaidi ya miaka 40. Sasa mimi nataka kujiuliza, Liganga na Mchuchuma sasa ni wimbo au ni mradi? Na sasa tujue Liganga na Mchuchuma ni wimbo au ni mradi? Maana sasa tumesoma Liganga na Mchuchuma tumezeeka, tunaenda kufa. Liganga na Mchuchuma tunaenda kufa. Liganga na Mchuchuma tunaenda kufa. Mheshimiwa Spika, niombe, hakuna jambo lisilowezekana duniani. Hakuna jambo.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Getere, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Katani Katani.
Ina ameanza mapema huyu.
Ngoja, samahani sijamsikia. Umesemaje Mheshimiwa Getere?
Mapema.
Nadhani katika watoa taarifa humu ndani unaongoza. Kwa hiyo uvumilie. Mheshimiwa Katani Katani.
Mheshimiwa Spika, nikitaka nimpe taarifa Mheshimiwa Getere kwa alichokisema. Tangu mimi nakuwa mbunge 2015 mpaka leo habari ya Liganga na Mchuchuma imekuwa ni maandishi kwenye makaratasi. Kwa hiyo naunga mkono hoja yake, tuone jambo hili linakaaje.
Asante sana na kuunga mkono kamanda. Na napokea taarifa.
Mheshimiwa Getere, unasubiri uitwe kwanza.
Napokea taarifa yako kwa sababu ana uchungu na huo mradi.
Subiri kwanza Mheshimiwa Getere, sio na haraka sana.
Naam.
Mheshimiwa Getere, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Katani?
Naipokea Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nitaka kuzungumza Liganga kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani duniani. Tumekuwa na wazo la kuja Dodoma toka mwaka 1972, lakini limewezekana. Na mimi nilikuwa kwenye kamati, naona juhudi za mama katika huo mradi inawezekana. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais, hii jitihada alionayo ya Liganga na Mchuchuma iwezekane kwenye hii miaka inayokuja. Kwa hiyo kufika 2030, wakati rais anaanza labda anataka kuacha au kama anataka kuendelea, basi mradi utakuwa umekamilika. Kwa hiyo nimuombe sana kwa jitihada yake hii Liganga na Mchuchuma sasa ifutike kwenye mawazo wa Tanzania, uwe mradi ambao unatuletea faida. Mheshimiwa Spika, nizungumze habari ya viwanda vya kutaifishwa, viwanda vya kubinafsishwa. Wamezungumza wengi hapa. Na hii nataka nitoe mfano na wabunge wengine msikilize humu ndani. Maana kuna watu wengine wakizungumza kwenye mikoa mingine tunakuwa tunagunaguna, mikoa mingine mnasupport. Wamezungumza jana hapa mkoa wa Kigoma na mkoa wa Rukwa habari ya Ziwa Tanganyika. Wabunge tumewasapoti na serikali imewasikia, imeenda kuwasikiliza. Tulizungumza sisi wafugaji ambao tulikuwa watu wanaofuga ng'ombe kuhusu mambo ya hereni. Tumezungumza sana, serikali ikasikia ikasimamisha mradi. Wanapozungumza watu wa Tanga kuhusu eneo la mradi ya kiwanda cha Tanga Cement, tuwasikilize. Kwa nini tuwasikilize? Kwa sababu mikoa yote ni kwamba watu wasikilize hapa. Tuwasikilize tujue nia yao ni nini. Mheshimiwa Spika, nilikuwa natazama haya maneno yalivyokuwa yanaendelea hapa. Nilikuwa natazama kilichokuwa kinazungumza. Ukiangalia kwenye mitandao yote hili jambo limeandikwa. Ukiangalia kila mahali hili jambo limeandikwa. Na ukilitazama vizuri liko kisheria. Liko kisheria. Kuna mahakama, kuna taasisi zetu, tume ya biashara na kuna tume ya mahakama ile ambayo inashughulika na mambo ya biashara uthamini. Wamezungumza vizuri, wametoa maamuzi yao yanafuata. Kwa nini serikali haitaki kuchunguza haya maamuzi? Lakini kingine amezungumza Mheshimiwa Sabibu hapa. Inawezekana kabisa na sio kuwezekana, ndio ilivyo. Kiwanda cha Tanga ndio kina klinka nyingi deposit miaka milioni karibu 30. Sasa na kiwanda cha Twiga kina mitambo mizuri hapa sana ya Tanzania. Sasa hapo upime sasa uone.
Upime uone. Je, kitu gani kitahama? Kama Twiga Cement itachukua kile kiwanda, itachukua klinka na malighafi kutoka Tanga kuja Dar es Salaam, au itapeleka mitambo vizuri ya Dar es Salaam kwenda Tanga? Mliangalia hili sana. Mliangalie walipozungumza wabunge wa Tanga, maana tuna imani kwamba mnawezekana mkaweka mabovu pale, kikawa ni magoda yako pale. Klinka zote zikaja Dar es Salaam, sementi ikazalishwa, biashara ikaendelea. Lakini biashara itakuwaje kwa wafanyakazi? Maana katika viwanda tuna aina mbili ya viwanda. Kuna aina mbili, kuna labor intensive na capital intensive. Kiwanda cha Tanga ni capital intensive. Kiwanda mtaji ya kati ambao wafanyakazi wengi ni wa Tanzania. Ndio wanaweza kusema thamani ya mnyororo. Sasa leo tunaona kuuza ni sahihi, kutengeneza sementi nyingi, sementi inaweza kutengeneza Dodoma yote ya Tanzania. Lakini kwa sababu tumetawanya kwenye mikoa mbalimbali, kila mkoa tunataka kupata faida yake. Lazima serikali iangalie watu wa Tanga wananungunika nini. Mheshimiwa Rais na ni Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, naomba hili jambo silichukulie kama kawaida. Maana nasikia mtu anasema mtu binafsi, kiwanda cha mtu anauza anafanyaje? Hapana. Viwanda vyote vilivyo binafsishwa ni vya serikali. Ni lazima tukae na kuviangalia kama vinafanyaje kazi. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, nakuamini sana utawasikiliza Watanzania wanaonungunika na utafanya maamuzi ili kiwanda kile kifanye kazi. Ni kweli uwezo wa mtu aliyemiliki kile kiwanda hana, umeisha, lakini ni kweli kama kuna wazawa wanataka kumiliki kile kiwanda, wazawa tuwaruhusu wamiliki hicho kiwanda kama wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo nayo naomba tuendelee kuangalia hili jambo linafanyikaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nilikuwa kwenye kamati ya viwanda, mara nyingi sana wamesema tunajenga industrial park Bunda. Wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara kwa ujumla, tuna viwanda vya samaki vimekufa, viwanda vya pamba vimekufa, viwanda vya maziwa vimekufa. Yaani ule mkoa sasa umebaki tu hewa. Tunaomba sasa serikali iangalie mkoa wa Mara. Iangalie mkoa wa Mara kwa maana ya viwanda vya samaki, kwa maana ya viwanda vya maziwa na kwa maana ya viwanda vya pamba. Vinginevyo ule mkoa umebaki bad, umebaki hewa, hakuna namna. Kwa hiyo naomba waziri ufikirie jambo hili la kutufulia viwanda ili watu wapate fedha katika mkoa wa Mara. Nakushukuru sana, asante sana.